Kwa hivyo mimi sina mengi kwa sababu ya wakati, na ili tupate muda wa maswali nitatia dua alafu tuendelee na mkutano. Kama hukuja katika wiki mzima, basi wewe umepoteza raha kubwa sana, kwani mkutano uliokuwa hapa umekuwa mkutano mzuri. Sisi kama Waislamu tumefurahia na wale waliohudhuria pia wamefurahia, kwani si mkutano wa kijinga. Ninaposema wa kijinga, kuna mikutano ingine ikiwekwa kama hii inakuwa ni ya kujionesha na ya kijinga, but huu ni mkutano wa elimu na mafundisho.
Yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi.
Naam. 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 Na sasa nataka kujua kama huyu hakuwa Yesu, hii anwani ambayo inasema huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi, huyu mfalme wa Wayahudi alikuwa nani?
Sijui kama mwalimu umesikiza swali. Hajasikia swali, alikuwa
Huyu hata akiuliza, hata nikiwa nimelala nasikiaga. Huyu siwezi kosa kusikia swali lake. Ni mwalimu wetu wa kike ameuliza kuhusiana na ile anwani.
dakika 3 zimeanza.
Kwanza ni msiba mkubwa. Leo nataka ujue kwamba huyo sio Yesu. Kwa nini? Maana anwani yenyewe haieleweki, inahitilafiana. Ya kwanza 27:37 aliyosoma. Sikiliza, nakupa maandiko manne. Kwani si mkutano wa kijinga.
27.
Ninaposema wa kijinga, kuna mikutano ingine ikiwekwa kama hii inakuwa ni ya kujionesha na ya kijinga, but huu ni mkutano wa elimu na mafundisho, mkutano wa heshima. Mikutano kama hii ikiwekwa katika Kenya yetu, nadhani amani itapatikaniwa zaidi. Kwa hayo machache, tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na tukaweza kufuata, na tuwe tu ni wenye kuona batili kuwa ni batili na tukaweza kuepuka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kikao hiki amani sasa mpaka mwisho wake. Kila mwenye shari Mwenyezi Mungu aivunje yake dhamiri isiweze kutimia. Kila mwenye heri Mwenyezi Mungu atuletee karibu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alafu hii kanisa yenu inatuangusha na mitambo hapa, mshindwe.
Haya, mimi sema sasa 1 2. Oh, kumbe speaker ni moja. Sasa nafikiri leo mimi nataka kupumzika kidogo hapa. Hawa walimu wangu hapo, mwenyekiti leo ni dada, my sister. Naona unakodoa jicho kwa sababu nimesema dada. Sheikh Said, umeona huyo kijana mdogo. Nafikiri tunakwenda vizuri dadangu, utapatiana namna ya utaratibu wa vile muda watakavyochukua, na twende katika mada ya leo tufundishane. Usiwe na hasira, usiwe na jaziba, waachia walimu kazi yao.
Asante mwalimu. Tunaanza mkutano wetu rasmi. Dakika za kwanza ni za mwalimu wa Kikristo 15. Baadaye tutakuwa na mwalimu wa Kiislamu dakika zake 15. Baadaye watakuwa na 10 10. Hatimaye kukiwa na maswali ni 5 5. Hivyo basi mwalimu, dakika zako. Tuna mwalimu leo, mwalimu Wainaina. Hivyo basi kwa sababu mwalimu wa Kiislamu amekuwa akimchanganya Ismaili kwa Kikuyu, leo tuna Wainaina. Sijui leo utaenda Kijaluo au vipi? Karibu.
Alafu nauliza Elda yuko wapi ule mzee? Nataka nimuone kama yupo, namuhitaji hapa.
Mgane maana najijua.
Elda anakuja. Anakuja.
Asanteni wasikilizaji.
Anataka soda. Leo haipo.
Unajua nyinyi kama mnakunywa chai ya maharagwe, sisi tukunywe soda, ushindwe.
Mtaka cha mvunguni.
Sawa, hata hiyo ya marago utapata leo, usijali. Asanteni wasikilizaji na walimu pande zote mbili kwa kufika. Hao walimu wamekuwa hapa kwa wiki nzima. Yusufu amekuwa hapa wakiwa na mwalimu Timotheo, lakini leo nikasema nikuja tusaidiane na yeye, kwa sababu ukiona huyo kijana anaitwa Yusufu ni kijana ambaye anakimbia sana, kwa hivyo anataka kijana mwenzake.
Anasema atieni mzee.
Yusufu ya mzee, hiyo ni kijana. Ndio unaona anakimbia hivyo kwa sababu ni kijana, lakini shida ni watatu.
Apunguze punguze tu.
Siku ya leo tunaangalia mada ya kifo cha Yesu. Wakristo sisi tunaamini bila kifo cha Yesu hakuna wokovu. Lakini Waislamu nao watatuambia, lakini sisi Wakristo bila kifo cha Yesu wokovu hakuna. Kwanza nipigie Qur'ani 3:145.
3:145 Qur'ani. Inasema hivi mwalimu wangu, na nafsi yoyote
Inasema nini? Qur'ani inasema na nafsi yoyote
haitaweza kufa
haitaweza kufa
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kiumbe chochote ama mwanadamu yoyote ambaye anakufa, idhini inatoka wapi?
Kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ako na mamlaka ingine ya kutoa uhai wa mtu isipokuwa kutoka idhini ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Wacha tumuulize Mungu. Je, wewe Mungu unajua kifo cha Yesu? Nisomee katika Qur'ani Al-Barwani 3:55.
3:55.
Tumuulize Yesu kama anajua kifo cha Yesu.
Inasema hivi mwalimu wangu, 3 aya yake 55.
Twende.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Yesu, mimi nitakufisha
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu
na nitakunyanyua kwangu
na nitakutakasa na wale waliokufuru.
na nitakutakaza na wale waliokufuru. Sasa mwalimu, kwanza anaambiwa nitafanya nini?
Nitakufisha,
Nitakufisha, alafu nifanya nini? Nikulete kwangu.
nitakunyanyua kwangu.
Sasa mwalimu, hebu kwanza tuangalie maana ya kufisha ni nini. Qur'ani 10 aya yake ya 11.
10:11. Acha nikamate mwalimu.
Ikamate tusikie.
Inasema hivi 10:11.
Twende.
Na kama Mwenyezi Mungu angeliwapa watu upesi upesi shari wanayojihimizia iwafikie kama wanavyohimizia kuletewa kheri, bila shaka wangalitimiziwa muda wao
Twende. Twende. Bila shaka, yani wangetimiziwa muda wao.
mara moja wakajifilia mbali.
Kwa hivyo kutimiziwa muda ni kufanya nini?
Kufishwa.
Ni kufishwa ama ni kufa.
Kufa.
Sasa mwalimu, na Mwenyezi Mungu anasema hakuna mtu yeyote anaweza kufa bila idhini ya nani?
Yake Mwenyezi Mungu.
Yake Mwenyezi Mungu. Lakini Qur'ani inasema kwanza nitamfisha, alafu nifanye nini?
Nitamnyanyua kwangu.
Nitamnyanyua kwangu. Sasa mwalimu, kwanza tumeona amri ya kwanza ilikuwa ni Yesu kwanza akufe, alafu akikufa afanye nini?
Anyanyuliwe kwa Mwenyezi Mungu.
Anyanyuliwe kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza tunafundisha na Qur'ani yao. Sasa mwalimu, hebu tumuulize ama tuulize Qur'ani, je, wewe Mungu ulimnyanyua Yesu?
Ndivyo hivyo.
Ina 158 Qur'ani.
458.
Tumuulize Mungu kama alimunyanyua Yesu baada ya kufa.
Asijifanye asikii, unajua ameletewa soda.
Sasa raha imetimia.
Inasema hivi mwalimu wangu, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Mbali Mwenyezi Mungu alimunyanyua kwake.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwanza Qur'ani ilitoa kauli, kitu ya kwanza Yesu afe. Sawa sawa.
Ndivyo hivyo.
Alafu anyanyuliwe. Tunamuona Mungu anafanya nini? Anamnyanyua Yesu na anampeleka mbinguni. Sasa mwalimu, hebu tumuulize Yesu ukiwa mbinguni kama unajua kifo chako.
Naam.
Katika Qur'ani 5:117. Kwa sababu kauli ya kwanza ilikuwa kwanza afe alafu anyanyuliwe juu.
517 Qur'an.
Kwanza tukaona Yesu alikufa Alafu akanyanyuliwa juu. Tumuulize Yesu akiwa mbinguni, wewe unajua kifo chako ukiwa wakati ulikuwa hapa duniani. Twende
Inasema hivi 5 yake ya 17.
117.
Sikuambia lolote
Sikuambia lolote
ila yale ulioniamrisha,
ila yale ulioniamrisha.
ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu
Ya kwanza Yesu alikuwa ametumwa kwa kwanza wamwabudu Mwenyezi Mungu.
Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao
Na nilikuwa shahidi. Huyo ni Yesu anaongea akiwa mbinguni. Na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao,
nilipokuwa nao, na uliponikamilisha muda wangu,
uliponikamilisha muda wangu,
wewe ukawa mchungaji juu yao.
ukawa mchungaji juu yao. Kwa hivyo Yesu akiwa mbinguni anatuelezea vile Mungu alimkamilishia muda wake. Tunaona Yesu anatuambia vile Mwenyezi Mungu alifanya wakati alipokuwa hapa duniani. Kwanza alikufa, Mungu mwenyewe akamnyanyua, na Yesu anapeana hiyo kisa akiwa mbinguni, akasema Yesu anatuelezea vile alikufa. Hebu tumuulize Yesu, ukiwa mtoto ni habari gani ilikuwa inaendelea? 19:33, twende 33.
19 yake ni ya 33. Inasema hivi mwalimu wangu, na amani iko juu yangu
Inasema nini? Na amani iko juu yangu siku ambayo nilizaliwa na siku nitakayokufa.
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa.
Kwa hivyo Yesu akiwa mdogo alikuwa atafanya nini?
Anajua atakufa
Alikuwa anajua atakufa, na ikatimia wakati Yesu akafa. Alafu alipokufa akanyanyuliwa wapi?
mbinguni.
Akanyanyuliwa mbinguni. Hiyo ni Qur'ani. Wacha sasa tuingie kwenye Biblia, tuulize Biblia kama unajua kifo cha Yesu. Sasa mwalimu, nipe Mathayo 16 aya yake ni 21.
Ndivyo hivyo. 16:21, kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Andiko yasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake
Inasema nini? Tangu wakati huo Yesu alipojua ya kwamba ako karibu kukufa, alianza kuwaonya wanafunzi wake.
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
Ya kwanza imempasa yeye Yesu aende Yerusalemu.
na kupata mateso mengi
Kwanza ilikuwa ni Yesu apate mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi.
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
Na kwa hivyo Yesu anatuambia yale mateso atapitia. Kwanza atapitia kwa wakuu wa makuhani, waandishi wote, alafu baadaye afanya nini?
Na kuuawa, na siku ya tatu
Na kuuawa. Twende. Lakini siku ya tatu Yesu anasema hata wakiniua siku ya tatu nitafanya nini?
kufufuka. Atafufuka.
Nitafufuka. Sasa mwalimu, kwa hivyo Yesu alikuwa anajua kifo chake na akatabiri kifo chake, akaambia, akasema imempasa kwenda Yerusalemu apate mateso mengi kwa wakuu wa makuhani na waandishi, lakini baadaye auawe. Lakini baada ya siku tatu atafanya nini?
Kufufuka.
Atafufuka. Sasa mwalimu, kuna watu ambao walisikia Yesu akitoa huo utabiri mwalimu, lakini wakaenda kumshika Yesu.
Naam.
Hebu tumuulize Yesu aliwaambia nini? 17 Yohana aya yake ni ya 30.
17:30 Yohana. Pumzi ya Mungu yasema hivi.
Yasema nini?
Hiyo nusu.
Usijali, imefanya kazi ya Mungu sasa nataka litaya
Hii inafaa ipumzishwe.
kabisa.
17:30 Yohana.
Twende
17:30.
7:30.
7:30.
Yohana
Inaikamata mwalimu.
inasema nini?
Inasema hivi 7 aya yake ya 30.
Wakati Yesu alisema makuu wa makuhani watamshika watamtesa, kuna watu fulani walimwendea Yesu. Yesu aliwaambia nini?
Basi wakatafuta kumkamata,
Basi wakatafuta kumkamata Yesu,
lakini hakuna mtu aliyeunyosha mkono wake
hakuna mtu aliyenyosha mkono wake ili kumshika Yesu, kwa sababu saa ya Yesu
ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
ilikuwa bado haijaja. Kwa hivyo kuna watu waliposikia Yesu akitabiri kifo chake wakatoka wakati huo wakaenda kumshika, lakini Yesu anawaambia aje?
Saa yake bado
Saa yake ya kukamatwa haijafanya nini?
haijafika.
Haijafika bado. Sasa mwalimu, hebu tuangalie kama saa ya kufa kwa Yesu ilifika. Sasa mwalimu, kwa sababu anasema saa yake haikuwa imefika.
Naam.
Sasa tumuulize Yesu, je, saa ilifika ukakamatwa? Mathayo 26 anzia aya yake ni ya 45.
Mathayo 26:45 Mathayo.
Tumuulize Yesu Kama saa yake ilifika ya kukamatwa.
Inasema hivi, kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia,
Kisha Yesu akawajia wanafunzi wake akawaambia, kwanza laleni mpumzike.
laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu
Tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu.
anatiwa katika mikono.
Kwa hivyo Yesu anatabiri, anaambia wanafunzi wake saa imefanya nini?
Inakaribia.
Inakaribia. Twende.
Mwana wa Adamu anatiwa katika mikono,
Mwana wa Adamu atiwe katika nini? Lakini wale walikuwa wameenda, Yesu aliwaambia wakati wake huko umefika. Lakini wakati umefika, Yesu anasema saa imefika,
mwana wa Adamu kutiwa kwenye mikono ya wenye dhambi.
twende.
Inaendelea kusema hivi, 30.
Teremuka.
Acha nikamate mwalimu.
46.
46. Ondokeni twende Zeituni.
Ondokeni twende zetu Mzaituni.
Tazama yule anayenisaliti amekaribia.
Tazama yule anaye nisaliti amekaribia.
Basi alipokuwa katika kusema,
Basi Yesu alipokuwa karibu kusema,
tazama Yuda mmoja wa wale thenashara akaja,
tazama Yuda mmoja wale thenashara naye akaja,
na pamoja naye kundi kubwa
na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu.
wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu.
Wametoka wapi?
Kwa wakuu wa makuhani wa wazee wa watu
Kwa hivyo walimwendea na marungu na nini?
na panga na wazee.
Walikuwa wametumwa na nani? Na wakuu wa makuhani, si ndio mwalimu? Lakini ukisoma 16 yake 21, Yesu alikuwa ametabiri akasema wakuu wa makuhani na waandishi watafanya nini? Watamuua ama watamtesa. Tuendelee.
Inaendelea kusema hivi mwalimu wangu, na yule mwenye kumsaliti
Na yule mwenye kumsaliti Yesu
alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu
alikuwa amesema nini? Nitakaye mbusu
huyo ndiye mkamateni.
huyo ndiye mfanya nini?
Mkamateni.
Twende.
Mara akamwendea Yesu
Mara Iskariota akamwendea Yesu.
akasema, salamu Rabbi, akambusu.
Akambusu.
Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia.
Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia.
Wakaenda wakanyosha mikono yao
Sasa wakati umefika wa Yesu kuuawa, wakaenda wakanyosha mikono yao, wakafanya nini?
wakamkamata Yesu. Wakamkamata Yesu.
Wakamkamata Yesu. Kwa hivyo Yesu amekamatwa, wakati wake wa kuuawa umefanya nini?
Umefika
Umefika, wameenda wamemkamata. Sasa mwalimu, walipomkamata walimpeleka wapi? Mathayo 27 aya yake 22.
27:22.
Walipomkamata walimpeleka wapi?
Inasema hivi mwalimu wangu, Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu
Twende. Akawaambia nini? Basi nimtendeje Yesu?
aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe.
Wote wakasema nini? Asulubiwe.
Akasema, kwani
Simamia hapo. Kwa hivyo wakati alipelekwa kwa Pilato, Pilato akauliza tumfanyie nini? Wakasema nini?
asulubiwe.
Asulubiwe. Hebu soma katika hiyo 26 aya 26.
26 nasema hivi, ndipo akawafungulia Baraba,
Ndipo akawafungulia Baraba.
na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe.
Akamtoa ili afanywe nini?
Asulubiwe.
Asulubiwe. Sasa mwalimu, kwa hivyo Pilato amemtoa afanye nini?
Asulubiwe.
Asulubiwe. Tuangalie mwalimu, kama Yesu alisulubiwa. Nisomee aya ya 35.
35.
Tumuulize kama Yesu alisulubiwa.
Andiko lasema hivi, walipokwisha kumsulubisha
Walipokwisha kumsulubisha, wakagawa mavazi ya Yesu wakipiga kura.
waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Waligawa nguo zangu. Twende.
Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake
Twende. Wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake.
mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu
Ilikuwa imeandikwa nini? Huyu wako msalabani ni nani?
ni Yesu, ni Yesu, Yesu mfalme wa Wayahudi, wa Wayahudi.
Kwa hivyo ni nani ako msalabani? Ni Yesu mfalme wa nini? Kwa hivyo wanaandika mashtaka, huyu ako msalabani ni nani?
Ni Yesu mfalme wa Wayahudi.
Ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Soma aya yake 45 kwa haraka.
45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Twende.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani.
Twende. Akisema nini? Twende, soma aya ya 49.
49 inasema hivi, Dakika moja mwalimu.
Twende kwa haraka.
Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya amekuja kumwokoa.
Soma 50 alafu nimalizie.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena
Naye Yesu akisha kupata sauti tena kwa nguvu akafanya nini?
kwa nguvu akaitoa roho yake. Akaitoa roho yake.
Nini maana ya kutoa roho? Kayo Yakobo 2 aya yake 26. Hiyo ndio nitamaliza nayo.
Yakobo 2:26.
26 kwa haraka.
Inasema hivi 2:26. Maana
Maana kama vile
kama vile mwili pasipo roho umekufa.
mwili pasipo roho umekufa. Na Yesu alitoa nini? Alitoa roho akafa. Asanteni.
Asante. Asante mwalimu kwa kutumia muda wako vizuri. Tutamkaribisha mwalimu wa Kiislamu aweze kusisitiza ama aweze kupinga. Karibu mjadala.
Sheikh Said, uko na microphone huko sio?
Ziko lakini sauti.
Naomba kidogo, hata mwalimu wangu amemaliza kishida shida. Please mwalimu ustadhi, naomba usimame kidogo.
1 2 1 2
Tafadhali naomba mtu apite hapa kwa mitambo.
1 2
Tafadhali. Hii sauti, kama kuna madaktari kitu wanahimiza usitumie nguvu kwa kuongea, kwa sababu unaweza ukashikwa na ugonjwa. 1 2. Hapa pazuri ndugu yangu.
1 2 1 2.
Hapo sawa, msituletee kansa ya koo hapa mshindwe. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa marafiki zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ama mwalimu na rafiki yangu aliyetoa mada siku ya leo, nadhani alikuwa hajajitayarisha, kwa sababu nimeona amehangaika sana ndani ya mada. Alikuwa bado hakuwa tayari kuwa yeye ndiye atakayetoa mada siku ya leo. Msomaji, kwanza nililoona kwake ni nini alilofanya sana, Mithali 17:18.
Mithali 17,
Hilo ndilo niliona, ama 18:17 Mithali.
ajiteteaye,
Ajiteteae.
inasema hivi, ajiteteaye huonekana na haki.
Wewe usome vitu vyako hapa.
Ngoja nifungue mwalimu, samahani.
Ndio.
Mithali
18:17.
18:17.
Ndio.
Aya, nafika,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
nashafika. 18:17.
Ndio.
Inasema ajiteteaye kwanza
Ajiteteae kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake Bwana Yusufu
huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
kile alifanya hapa, alikuwa anajitetea tu kwanza, na katika kujitetea akaonekana kwamba ana haki. Mwanzo kabisa amenishangaza kwa sababu ametumia maandiko takriban 6 ya Qur'ani ati kuonesha Yesu kafa. Qur'ani iseme Yesu kafa. Ikisema leo mimi natoa hii kanzu yangu, navaa suti na tai, nakaa kama kanyari. Hakuna hata andiko moja ndani ya Qur'ani ambalo linadai kifo cha Bwana Yesu. Hakuna, haipatikani, na mpango wa kuwepo hakuna. Andiko aliyotoa ya Qur'ani ni 345. Andiko nzuri sana kwamba haifi nafsi yoyote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa mwalimu Wainaina ama na mwalimu yoyote atakayesimama hapa, mtuletee andiko moja Mungu alitoa na amri nafsi ya Yesu itoke. Andiko moja tu. Maana kweli hafi mtu yoyote, haifi nafsi yoyote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa uje ulete andiko moja Mungu alitoa idhini Yesu afe, maana hiyo hujatoa. Umetuonesha tu mtu hawezi ondoka duniani bila Mungu. Wapi Mungu alitoa idhini Yesu afe? Atakayesimama hapa atupe twende kanisani. Kijana akakimbia akatafsiri Qur'ani shakalabakala 3:55 Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui. Akatuonesha katika Qur'ani 11 sijui 10 kwamba kutimiziwa muda, ukitimiziwa muda wewe hufa. Lakini ndugu yangu, Sio lazima utimiziwe muda ufe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 4:11, Enoko muda wake ulipotimia alikwenda mbinguni, hakufa. Lete andiko, muda wa maisha ya Yakobo ilipotimia yote, utuletee andiko moja alikufa, kama lazima ukitimiziwa muda ufe. Enoko hakufa, muda wake ulipotimia akaenda mbinguni. Sio kutimiziwa muda, sio lazima ukitimiziwa ufe. Msomaji akaona kwamba haitoshi, akatupeleka sasa future.
Mwalimu,
Future akatupeleka kiama 5:117 andiko Mwenyezi Mungu anapomuuliza Isa ama anapomwambia Yesu, na tulipokutimizia muda wako. Kwanza usisahau kwamba Yesu lazima atarudi duniani. Ile ni ya kiama. Hatuzungumzii siku ya kiama. Hakuna mtu ambaye atasimama kiama ambaye atakuwa hajakufa. Hiyo wakati lazima Yesu arudi, lazima aoje umauti kama watu wengine. Kulu nafsi dhaikatul mauti. Msomaji, kijana anakimbia akatupeleka utotoni wa Yesu.
mwalimu,
We! Utotoni wa Yesu 19:33. Yesu anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa. Hajafa bado, anasema na siku atakayokufa. Ingekuwa Yesu amekufa, angesema kama alivyosema Yohana Mbatizaji katika 19:15 Qur'ani. Soma.
19:15 Qur'an.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Na amani ilikuwa juu yake
Na amani ilikuwa juu yake. Huyu ni John the Baptist. Ya amani ilikuwa juu yake
siku aliyozaliwa na siku aliyokufa.
siku aliyozaliwa. Kalas, Yohana amekufa, kwa hivyo Qur'ani inasema na siku aliyokufa, lakini Yesu hajafa. Ndio andiko nasema na siku atakayo.
Kufa.
Maana hata Muhammad wakati anazaliwa na kuteremshiwa Qur'ani, Yesu bado yuko hai. Ndio Qur'ani nasema na siku atakayokufa, future, hajafa. Leteni andiko Yesu kafa katika Qur'ani leo mtubatize. Wewe usianze kurukaruka kutapatapa hapa ndani ya Qur'ani, hakuna hata moja. Msomaji, alipotoka kwa Qur'ani akakimbilia bahari dogo, Biblia akasoma 16:21.
Mwalimu,
Yesu aliposema nini? Soma hilo andiko ili nimpe na shindano yake. 16:21 kitabu cha Mathayo.
16:21 Mathayo.
Ndio.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi,
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
ndio, ndio, na kuuawa. Kwa hivyo huyu Yesu anatabiri kwamba atauawa, afufuke siku ya ngapi?
Siku ya tatu
Siku mbili kaburini, ya tatu afanye nini?
afufuke.
Msikilize huyo huyo Yesu anasema nini katika Marko 8:31, maneno yale yale 8:31.
Marko 8:31.
Ndio
Akaanza kuwafundisha kwamba
Yesu akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi
imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani
na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada after 3 days, ina maana siku tatu kaburini, yaani afanye nini?
na waandishi na kuuawa na baada ya siku tatu kufufuka.
Sasa tutaamini gani? Ya siku tatu ama ya siku mbili? Wanafunzi waliposikia walielewa, ili hao wao wameelewa. 9:14 ama 9:44 Luka.
9:44 Luka.
Ndio.
Aya 9:44 kitabu cha
Hapa ni 9:9. Jana mlisema 9, leo ni 9:9. Hata imamu mwenyewe yuko hapa 9:9. Teremka chini.
inasema Yesu akajibu akasema,
Ndio. Yesu akajibu akasema,
enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa na nyinyi mpaka lini?
ndio. Ndio.
Tachukuliana hata lini?
Uko 9 ngapi?
9:41. Alipokuwa katika kuendelea 44, yashikeni maneno haya,
44. Yashikeni maneno haya.
yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini
Ndio.
Hawakulifahamu neno lile,
Kumbe wanafunzi, Yesu alipozungumza yale maneno kwamba anaenda kutiwa mikononi, wanafunzi hawakufanya nini?
hawakulifahamu.
Wainaina ndiye atajua aje atuambie Yesu amekufa.
Ndio nashangaa,
Ikiwa kina Petro hawakufahamu hili neno, Mathayo hakufahamu, Wainaina ndiye anajua.
haiwezekani
Kijana wa juzi, wewe ndio utajua wewe. Ikiwa Petro alikuwa alishindwa kufahamu hiyo maneno, wewe ndio utafahamu sasa. Akakimbia, oh, Yuda sijui akambusu. Sasa sikiliza hiyo ya kubusu, usirudishe hapa tena. Alisoma ati atawapa ishara, atakaye mbusu wamfanye nini? Wamkamate ndiye Yesu.
wamkamate.
Hiyo alisoma nadhani ni Marko 14:43. Hebu sikiliza hii 18:2 Yohana, uangalie sasa, ulinganishe, uniambie tutaamini ipi?
18
Hii mbili kitabu cha Yohana.
18 2 Inasema, na Yuda yule aliyetaka kumsaliti
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahala pale,
alipojua mahala pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara mingi pamoja na wanafunzi wake.
ndio akisha,
Basi Yuda kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienga na silaha.
ndio, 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 ehe,
Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatoka akawaambia,
ehe, ndio. Yuda yuko hapo, wanajeshi wamejaa. Yesu anajitokeza akawaambia, anawaambia nini?
ni nani mnayemtafuta?
No mreza hapa kula busu, hapa kula kukisi ati ajulikane ndiye huyo, ati akasema fanya lile ulioamuliwa. Hapa Yesu anajitokeza anauliza, uno mreza, nani mnayemtafuta? Ehe.
Na wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Kajibu ni Yesu Mnazareti.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, akatale mie ni mimi.
ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti
Yuda naye aliyemsaliti.
alikuwa amesimama pamoja nao.
Sasa Yesu ili akamatwe, alipigwa busu na Yuda ajulikane, ama alijitambulisha kama hapa? Tutaamini gani? Ile alipigwa busu ndio akamatwe, hii anajitambulisha ndio akamatwe. Tuamini gani?
Basi alipoambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini pap.
Ndio, ndio wote wakamsubiri, wakasubiri kwanza, wakapepelewa waamuke. So mimi nauliza hivi, tutaamini gani? Walimkamata Yesu baada ya Yuda kubusu, ama walimkamata Yesu baada ya Yesu kujitambulisha? Ama Yesu ni wangapi? Mbona haieleweki kama ni kweli? Ndio msimamo ni ule ule wa Qur'ani 457. Allah anaweka wazi.
Dakika 5.
Zatosha kukutoa kanisani dada, uje msikitini uitwe Hadija. Teremka chini.
4
457.
457.
Safi.
Bismillahi rahmani rahim.
Ndio
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Mwenyezi Mungu anasema, na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa
wao wamemuua Masihi Isa
mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Mwenyezi Mungu anasema hii ni msimamo wa makataluhu wa masolabuhu, matiamoragire na matiamoabire. Teremka chini.
bali alibabaishiwa mtu mwingine,
Bali waliletewa mtu mwingine wakasulubisha,
wakamdhani Nabii Isa.
mareheirwo mũndũ ũngĩ makĩmwamba magĩciria atĩ mamba Jesu. Teremka chini.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo.
Na kwa hakika ndio ndiposa huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Akaja na lingine Sarakasi 27:45 kitabu cha Mathayo. Hiyo usirudishe hapa.
27 27 45 27
45 Mathayo. Ndio 45 Mathayo.
45 Mathayo Mtakatifu.
Safi.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Na kama saa 9
Na kama saa 9
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, swali, kwa nini kuwe na giza mchana?
Eloi, Eloi,
Hii giza imekuja kwa sababu gani? Ukija utuambie. Kwa nini kuwe na giza mchana na aliyakuwa mnasema ni Yesu yuko msalabani? Kwa nini giza ije? Na giza asili yake Mwenyezi Mungu anasema walaili libasa wanahala maasha. Usiku kazi yake ni nini?
Ni kufisha. Kazi ya usiku ni kuziba, kuficha mambo. Kwa nini giza ije mchana kama ni Yesu yuko msalabani? Utakuja utatuambia. Akaenda 50, Yesu akatoa nini?
Akatoa roho yake.
Anatueleza ati kutoa roho ni kutenganisha roho na kiwiliwili. Ukijitoa roho inakuwa nini?
Umejiua.
That is suicide. Umejiua, umejimaliza. Sasa uje utuambie Yesu aliuliwa ama alijiua? Yaani nyinyi hatuwaelewi wa Kristo. Yesu aliuliwa ama kajiua? Uje utuambie vizuri msomaji.
Dakika 2.
Zatosha kuwatoa kanisani ziwapeleke msikitini.
Naam, naam.
Msomaji, ili nisitoke hapa sijamaliza. Mimi upenda ninawaachia na nyundo, nidhihirishe kwamba Yesu hakufa kwa Biblia. Msomaji, Timotheo wa kwanza 6:15.
Mwalimu,
Ndio aje sarakasi hapa.
Timotheo wa kwanza
6:15.
aya 6:15.
Ndio.
Timotheo ni wa kwanza
First Timothy. Yaani leo tunasoma Timotheo, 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 Timotheo.
6:15.
Japokuwa sisi tunamsilimisha tumrudishie ile jina Ishmaeli. Daemga shili
Timotheo wa kwanza 6:15, ambao yeye kwa majira yake
6:15. Ambaye yeye kwa majira yake
atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa,
atakudhihirishia yeye aliyehimidiwa.
mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana,
Ndio. Ndio. Nani anaamini Yesu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana? Wangapi? Kumbe wa SDA karibu wote wanaamini hiyo kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme na Yesu ni Bwana wa mabwana. Kama mnaamini hivyo nashukuru. Maliza andiko.
ambaye yeye peke yake,
Ambaye huyo peke yake ndio
yaani Yesu, hapatikani na mauti, hapatikani na mauti,
ati hafanyi nini? Kwa hivyo kama Yesu ni Bwana wa mabwana hafanyi nini?
hafi
Sasa ni yupi mnatuambia ambaye alikufa? Kwa sababu kama ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, yeye hawezi kufa. Sasa ni yupi ambaye mnatuambia alikufa hapa? Maana Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme hafi. Ile 157 tunamalizia hapo.
15 seconds.
Allah anasema wakaulihim, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
wala hawakumsulubu.
Anafanya mazoezi uwanja wa vita.
Asante.
Shidwe.
Rivasaika.
Asante mwalimu wa Kiislamu kwa kusema Yesu hajasulubishwa. Karibu mwalimu, dakika zako ni 10 sasa.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo amemalizia, ndipo naanza. Timotheo wa kwanza 6:15 nimfundishe. Twende.
6:15.
Hapo amemalizia, naingilia hapo.
Timotheo ni wa kwanza.
6:15.
Andiko lasema hivi, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake.
Ambapo yeye
Ndio hiyo mwalimu, mfalme wa wafalme,
Twende. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na nini?
Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti. Na mauti.
Akauliza kama hiyo ni Yesu, hebu tumfundishe, tumwambie Bwana wa mabwana kama anapatikana na mauti ama hapatikani. Nipe Warumi 6 yake ya 9.
6:9. 9. Inasema hivi mwalimu wangu.
Hapa ni 9:9. Inasema nini?
Inasema tukijua ya kuwa Kristo, yaani Yesu, akiisha kufufuka
Inasema nini? Tukijua ya kuwa Kristo Yesu akisha kufufuka katika wafu hafi tena.
katika wafu hafi tena tena. Inaendelea kusema hivi, wala mauti haimtawali tena.
Twende, wala mauti tena. Kwa hivyo lazima Yesu angekufa alafu afanye nini?
Afufuke, hafi tena tena.
Akifufuka hafi nini? Hafi tena. Sasa mwalimu akasema,
Unajua wangempa soda walimharibu.
sasa hiyo ndio imemharibu. Sasa mwalimu akasema nilikuwa nimetoa Qur'ani 345. Akasema kwenye Biblia wapi Yesu, wapi Mungu alitoa idhini ya Yesu afe? Yohana 8 aya yake ya Yohana 8 aya yake ya 10 na Yohana 10 aya yake ya 18.
10:18.
Yohana.
Injili ya Yohana inasema hivi mwalimu wangu, ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Twende. Inasema nini? Ndiposa Baba anipenda kwa sababu, twende, alafu hakuna mtu aniondoleaye bali mimi nautoa mwenyewe, nami
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kutoa, ninao na uwezo wa kutoa tena.
twende.
Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu,
Agizo hilo nilipokea kwa Baba. Kwa hivyo Yesu alipokea agizo kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Wewe.
Amepata.
Akasema akihakikishiwa kifo cha Yesu kwenye Qur'ani anatoa kanzu.
Ndivyo hivyo.
Chukua hii Qur'ani nyingine. Hiyo ukurasa wa 900 wa 109.
109.
Akihakikishiwa kifo cha Yesu kwenye Qur'ani anatoa nini? Anatoa kanzu.
Anatoa kanzu.
Twende.
Yaani 9. 9 inasema hivi, kuwa Nabii Isa
Kuwa nabii Yesu amekufa
amekufa ni jambo la hakika kabisa, la hakika kabisa, lisilo na kinyume.
ni jambo la nini? Hakika kabisa na kinyume. Mwambie kuja sasa atoe kanzu.
Anajiprepare.
Hiyo ni Qur'ani tumesoma. Sasa mwalimu, wacha acheke kabisa. Alafu akasema hakuna watu wataingia, lazima kila mtu afe ili aingie kwa nini? Kwa kiama. Sasa mwalimu, wacha tumfundishe si kila mtu. Wathesalonike wa kwanza ina 4 aya yake ya 17.
4:17 Wathesalonike wa kwanza.
Aya yake ni ya 4:17.
Inasema hivi mwalimu wangu, kisha sisi 16 nasema, kwa sababu Bwana mwenyewe
Twende. Anzia 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka wapi?
atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
Pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu.
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
Twende. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa kwanza.
Twende.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa. Sasa kwa hivyo si kila mtu atafa ile ingie kwenye kiama. Yusufu huyo ni nini bwana?
Anaandika hiyo ni mpya.
Hiyo ataiona. Qur'ani ina 157.
457. Inasema hivi 4 aya yake ya 157.
Na 7, twende.
Nimekawa inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi,
tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine,
twende. Hali, twende. Bali walibabaishiwa mtu mwingine.
wakamdhani Nabii Isa.
Simamia hapo. Anasema bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni nani? Ni Nabii Isa.
Nabii Isa.
Nani huyu aliyebabaishwa na nani aliyebabaisha? Akuja atuambie nani aliyebabaishwa tukamdhani ni Isa na ni nani aliyebabaisha? Sasa mwalimu, atakuja jibu hiyo.
Ndivyo hivyo,
Naangalia maandiko yake hapa mwalimu. Kwanza tunaangalia kifo cha Yesu. Sasa mwalimu, hebu nisomee katika Mathayo 28, anzia hapo aya ya kwanza.
ndivyo hivyo. 28:1.
Tunaangalia kifo cha Yesu.
Hata sabato ilipokwisha, kwa mfano kama hii ya leo, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Kama hii ya leo, Twende. Mariamu Magdalene, walienda kutazama nini? Kwa hivyo Yesu ako wapi?
Kaburini.
Twende.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme.
Na tazama. Twende. Twende. Aya 5.
Ya tano inasema hivi, malaika akajibu akamwambia
Malaika akajibu akawaambia akina Mariamu,
wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua
kwa maana najua,
ya kuwa mnamtafuta Yesu
kwa maana mnamtafuta Yesu aliyefanywa nini?
aliyesulubiwa. Aliyesulubiwa, alisulubiwa, hayupo hapa, kwani Amefufuka, amefufuka, amefufuka.
Kwanza Yesu alifanywa nini? Hayupo hapa kaburini, kwani Amefanya nini? Yesu alifanya nini? Na alikuwa amesema atafanya nini?
Atafufuka siku ya tatu.
Atafufuka siku ya tatu. Sasa mwalimu, hebu tuangalie kwa nini hawa wanakataa Yesu hakufa. Aya 11.
11 inasema hivi: nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Tazama. Wakaambia nini?
Wakawakusanya pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari 9
Twende. Wakafanya shauri, wakawapa askari pesa, walipewa pesa mingi, wakisema twende mseme ya kwamba
nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala.
wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba. Twende.
Na neno hili lilisikikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Twende.
Basi wakazitoa zile fedha,
Basi wakatoa zile fedha.
wakafanya kama walivyofundishwa.
Twende.
Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi
Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi, Yesu hajafufuka.
hata leo.
Hata leo watu wanasema Yesu hakufa. Nataka kuwauliza nyinyi mlipewa pesa ngapi? Kwa sababu ni pesa walipewa, nyinyi mlipewa ngapi? Sasa mwalimu, 15 aya yake 42 Marko.
Marko 15:42.
Tupate ushahidi mwingine wa kifo cha Yesu.
Inasema hivi 15:42 40 inasema, lakini Pilato akastaajabu.
Twende. Anzia 44. Lakini Pilato akastaajabu. Twende.
Muda inasema hivi, lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa,
Twende. Kwamba Yesu amekwisha kufa.
akamwita yule akida akamuuliza kwamba amekufa kitambo.
Twende.
Hata alipokwisha kupata hakika
Hata Pilato alipokwisha kupata hakika kwa yule akida Yesu amekufa,
kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti.
Alimpa nini?
Yusufu yule maiti ya Yesu,
Maiti ya nani?
Dakika moja, dakika ni moja.
Kwani kuna maiti ya sasa alimpea maiti ya nani?
ya Yesu.
Kwani Yesu alikuwa anapelekwa kwani maiti ni mtu ako hai?
Atajijibu tu hilo.
Twende mwalimu.
Inaendelea kusema hivi, naye akanunua sanda ya kitani, akamtelemsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi.
Twende. Twende. Sasa mwalimu, kwa hivyo tunaona hata Pilato anapata nini?
Habari
Hakika ya kifo cha nani?
cha Yesu.
Cha Yesu. 19 aya yake ya 16 Yohana.
Yohana 10 na ngapi mwalimu?
Twende kwa haraka. 19:16.
19:16.
Leo ni 9:6.
Basi ndipo alipomtia mkononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu.
Twende. Nao wakampokea Yesu akatoka.
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
Twende. Alafu Twende.
Wakamsulubisha
Wakafanya nini?
huko Yesu.
Wakamshuhudisha nani?
Wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Moja huku. Na Yesu katikati.
Wakati umekwisha, wakati umekwisha.
Asante.
Asante. Asante. Mwalimu wa Kiislamu amecheka sana, amefurahia kwamba Yesu kweli kasulubishwa. Karibu, microphone ina upako.
Unajua Timotheo, hata kama unazungumza hiyo sauti inatuvutia sana. Ndio unasikia katika maandiko kidogo tu 14 Wakorintho wa kwanza 15:34 inatuvutia sana hiyo sauti. Unasikia mpaka Saidi pale anasema dakika ni 5.
Dakika 10 zako zimeanza mwalimu.
Hizo zimeanza hapa bado. 15:34 Wakorintho wa kwanza.
Mtihani kweli.
Nivumilie tu, sitapita sana, nitafika tu hapo.
14.
34.
Maana liko hapa limeandikwa, wacha tulisome.
Tusome tu.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, kanisani pia
Na hapa ni nini? Maana ni kusanyiko, si ndio?
kabisa.
Maana anavutia, anafanya zaidi, anasikia raha duniani.
Zaidi maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile ninavyo Taurati nayo.
Dereva chini. Ndio. Ndio. Nataka pia waje na sijui ni nguvu za Mungu, mtakuja. Siendi sana. Msomaji, mwalimu aliyetangulia hapa nimesema hakuwa tayari, hajajitayarisha kwa mada.
Mwalimu,
Nimeona anajaribu kupapanya hapa na pale. Msomaji ameingia na 10:18 kitabu cha Yohana.
Mwalimu,
Yesu anasema nini?
10:18.
Ehe.
10:18.
Wacha nikufundishe kitu hapo. Ehe.
10:18 Yohana.
Ehe.
Hakuna mtu aniondoleaye,
Ndio. Hakuna mtu aniodoleaye
bali mimi nautoa mwenyewe,
bali mimi nauotoa wenyewe.
nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao uwezo wa kuutoa tena.
Kisha nini anatoa? Anza mwanzo hapo.
Mwanzo 17.
Ehe.
Ndipo sababu anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Hakuna mtu aiondoleaye.
Kwa hivyo Yesu anasema huu uhai anatoa na anaweza kuutoa tena na tena. So ni kitu ambacho anaweza kuendelea. Yaani kutoa uhai kwa Yesu ni kitu ya kawaida. Anaweza kutoa na akatoa na akatoa tena.
Ni mambo ya kawaida tu
Sawa?
kabisa.
Hebu tumfundishe huyu kijana asirudie tena hapa. Tumfundishe nini maana ya kutoa uhai. Maana hilo ndio haelewi. Unajua ni wa pale pale. Hawezi kujua kutoa uhai ni kufanya nini mpaka tumfundishe. 3:15 waraka wa kwanza wa Yohana.
3:15 waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio. Sikiliza maana ya kutoa uhai. Ehe.
3:15 waraka wa kwanza wa Yohana inasema hivi: kila mchukue ndugu yake
Ndio. Safi. Ndio. Kila anayemchukia ndugu yake, ikiwa unachukia ndugu yako wewe ni muuaji.
ni muuaji,
Ehe.
nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele.
hana uzima wa milele
Ehe.
ukikaa ndani yake.
Ndio.
Katika hili tulifahamu pendo,
Katika hili tulifahamu pendo.
kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu.
Kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu.
Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu ya ndugu yako.
Kwa ajili. Kumbe ukipenda ndugu yako, hiyo ni kutoa nini?
Uhai
Kumbe kutoa uhai kwa tafsiri nyingine ni nini?
ni upendo.
Ni pendo, sio kufa. Na ndio nasikia atatoa na atoe na atoe tena.
Tena
Yaani atapenda, atapenda na atapenda tena. Nani? Ndugu zake atawapenda sana. Msomaji akatoa andiko hapa akasema kwamba kuna watu ambao hawatakufa. Paulo anawadanganyaga sana hawa watu. Wewe ulikuwa wapi kwa mada ya Paulo? Ati kuna watu ambao watanyanyuliwa mbinguni hawatafanya nini?
hawatakufa.
Tusikie Nabii Isaya anasema nini? Wewe unasubiri uje ubebe uende mbinguni gukua no mũhaka ũgakua. 51:6 Isaya. Gukua no mũhaka tũgakua. Tũtingĩhota kweheria na kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ũkahobanĩrio hana atĩa? Gũkua. Teremka chini.
Inueni macho yenu mbinguni,
Inua macho yako mbinguni wainaina, ukaitazame nchi chini.
ukaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka
Mbingu zitatoweka kama moshi
na nchi itachakaa kama vazi,
na nchi itashakaa kama vazi, nao wakaao ndani yake.
na wakao ndani yake watakufa kadhalika,
Kumbe wanaokaa mbinguni na katika ardhi watafanya nini?
watakufa.
Sasa nyinyi, wewe unasubiri unyanyuliwe na nani? Eterera gukua oginya ukue. Msomaji akakimbia akaenda Mathayo 28:5 kuonesha kwamba Yesu amekufa na akafufuka.
Mwalimu,
Hapa hakuna ushahidi wa kutosha. Kwa nini? 28:1 Mathayo.
hata sabato ilipokwisha,
Hata sabato ilipokwisha
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi.
walifanya nini? Kwa mujibu wa Mathayo, walioenda pale wakaambiwa hayuko hapa. Walikuwa wanawake wangapi?
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili, wawili
Kwa hivyo ni wanawake wangapi?
wawili.
Ili tuamini lazima Marko tumuulize na Yohana na tuulize Luka. Ushahidi ukiingiliana tunakubali hayo maneno ni ya kweli, wakihitilafiana tunaipiga teke kwa kukosa ushahidi. Msomaji, twende Marko 16:1.
Mwalimu,
Naona mwalimu wa kike ananionyesha hivi. Teremka chini, hataki usikie sauti tena. Ehe, ndio.
16:1. Hata sabato ilipokwisha
Hata sabato ilipokwisha,
kupita, Mariamu Magdalene, Mariamu mama Yakobo
Mariamu Magdalene, Mariamu Mama Yakobo, Salome.
Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Kwa mujibu wa Marko aliona wanawake wangapi?
Hawa ni watatu kaburini.
Ndio wanaenda wapi? Hebu tumuulize na wewe bwana nani? Ni Yohana. Yohana, na wewe uliona nani? Yohana 20:1.
Yohana 20:1.
Hapa tunatembea professionally. Hii kesi nawaambia kila saa kwa hii mikutano. Already imepelekwa Hague. Bensouda alipelekewa hii kesi na mpaka sasa haijafunguliwa. Maana Bensouda akijaribu kuangalia angalia anaona hii kesi haina ushahidi, hawezi peleka kotini. Sasa nyinyi ndio mtatuletea hapa. Teremka chini.
Hata siku ya kwanza ya juma,
Hata siku ya kwanza, si mchezo, ilipelekwa na wakili kutoka Kenya, anashtaki waliomuua Yesu, mpaka sasa hivi Bensouda hajawaona.
hata siku ya kwanza ya juma,
Hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene
Maria Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado,
alikwenda kaburini alfajiri kugali.
giza bado
Kwa mujibu wa Yohana alienda mwanamke.
mmoja.
Hebu tumuulize Luka, na wewe uliona wangapi? Luka 24:1.
Luka 24:1, 24:1.
1.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakileta manukato walioweka tayari.
Ndio. Kina nani 10?
10 inasema hivi, anao ni Maria Magdalene na Yohana, Maria mama Yakobo,
Ndio. Nao Maria Magdalene, Yohana, Maria mama Yakobo.
na wale wanawake wengine
Luka aliona wanawake.
wengi.
Sasa tutaamini ushahidi wa Mathayo, wa Marko, wa Yohana ama wa nani? Hiyo kesi tunaitupilia mbali kwa kukosa ushahidi.
Dakika 2.
Akakimbia tosha. Akakimbilia 19:16. Msomaji, twende hapo 19:16.
Ndio 19 Yohana 19:16 inasema, basi ndipo alipomtia mikononi mwao asulubiwe, na wakampokea Yesu hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, Golgotha.
16. Yohana. Ndio. Ili akatoka. Yani kwa Kiebrania. Kwa hivyo Yesu amejibebea msalaba mpaka wapi?
Golgotha
Twende katika kitabu cha Marko 15:21 inasema nani kabeba?
15:21 Mariko inasema hivi, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene,
Ndio. Inasema nini? Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene,
baba yao Iskanda na Rufo, auchukue msalaba wake.
ili wakafanya nini?
Wakamleta mpaka pa mahali paitwapo Golgotha,
Kwa mujibu wa Marko, msalaba umebebwa na nani?
au umebebwa na Simeoni.
Na Yohana alisema Yesu alijibebea msalaba mpaka wapi?
Golgotha.
Tunaamini gani? Ni Yesu gani alibebewa msalaba? Yesu gani kajibebea msalaba? Ndio Allah anasema hawakumuua, hawakumsulubu. Hiyo ni ile 157 itasomwa mpaka jua litue.
Asante sana mwalimu, barikiwe kwa kutunza wakati. Tuna nafasi ya dakika 2 tupate swali kutoka kwa upande wa Kiislamu. Muislamu ana nafasi ya dakika 2 kuweza kuuliza swali. Sijui kama kuna yeyote ambaye ameinua mkono, mnaona? Muislamu, swali kutoka upande wa Kiislamu. Ni kama hakuna, wameridhika kweli Yesu kafa na kafufuka basi. Dakika 5 za kujibu kwa sababu hawajauliza. Tutapea mwalimu wa Kiislamu dakika 5 ambazo zingetumika kwa nafasi hiyo. Yeah.
Tutakuelewa. Swali dakika 5 kuuliza.
Dakika 2 kujibiwa 5.
Oh, ndio hiyo sasa. Unasema dakika 5, si tutahamisha hii kanisa yote tuipeleke msikitini. Haya, mwalimu anayeenda kuuliza ni Ustadh Kasim.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, haya majirani zetu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. God is good all the time.
Best is nature.
And that is upande huu.
Amen.
Sawa sawa, naomba nikuje upande huu kidogo. Swali langu mimi halitakuwa mengi, lakini kidogo wakati ninaingia kwenye muhadhara nilisikia ikiongelelewa mambo ya watu walipatiwa pesa ndo wapinge kifo cha Yesu. Sasa mwalimu akaulizwa, wewe umepatiwa pesa ngapi? Sasa hapo kidogo ndo nataka nisafishe, alafu niulize swali. 22:3 kitabu ni cha Luka, tujue ni kina nani waliopatiwa pesa. Ni wale walikuwa wanatangaza kifo cha Yesu au ni wale wanaopinga kifo cha Yesu? Changamka basi.
22:3.
Inasemaje?
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote,
Huyu ni Yuda ambaye ni mmoja katika wanafunzi waliomsaliti Yesu, aliingiliwa na shetani. Twende.
naye ni yule mmoja wa wale thenashara.
Ni mmoja katika wale wanafunzi 12.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari
Yuda anaenda kupanga mpango wa Bwana Yesu kusulubiwa akiwa na shetani ndani yake, anaenda kuzungumza na majemedari. Endelea.
jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Naam.
Wakafurahi,
Walifurahi watu waliokuwa wanataka kumuua Yesu na wakampa nini?
wakapata naye kumpa fedha.
Njooni mtuambie nyinyi mlikuwa ngapi? Kwa sababu mwenye aleta dili ya Yesu kuuawa alipatiwa kitu kidogo. Swali la sasa, Wathesalonike wa kwanza 2:16. Nataka niulize andiko katika New Testament.
Wa kwanza
Alafu mwalimu usishangae kuona mnabii nani mwanamke amekuwa mwenyekiti leo, huyu anamwakilisha Ellen G. White.
Wakati dakika 2 zimeisha.
Twende maliza.
mbili ngapi?
14 niulize swali.
2:14.
Yesu anasemaje?
Maana nyinyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu.
15.
15 ambao walimuua Bwana Yesu
Biblia inasema ambao walimuua Bwana Yesu na wale manabii kwanza walituudhi sisi ambao tunamtumikia Mungu na nani?
na hao manabii na kutuudhi sisi, wala hawampendezi Mungu.
Wala hawampendezi Mungu. Kama waliomuua Yesu hawampendezi Mungu, nyinyi Wakristo mnatarajia kupata vipi uzima wa milele kupitia watu wasiompendeza Mungu?
Asante. Mwalimu Timotheo, karibu kupeana jibu kwa sababu ya swali lililoulizwa. Karibu. Dakika 5 zaanza hivi.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nishakuonya kijana, ukija upewe soda.
Yaani wanamdhulumu tu.
Wenzako wamefundisha yeye, unakuja kuaibisha. 2:15 wa kwanza aliyosoma.
2:15.
Nishamuonya kijana mdogo lakini asikie. Wathesalonike wa kwanza 2:15. Yaani Yusufu ameng'ang'ana yeye, sasa unakuja kuharibu wewe. So amekubali kifo cha Yesu yule.
2:15 yasema hivi.
Kwa hivyo jamii, sijawahi kuona hiyo, sidelete hii. Soma.
Ambao walimuua Bwana Yesu.
Ambao nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia.
Ambao walimuua Bwana Yesu,
Nani? Kumbe amekubali, alifanyaje?
aliuawa
Na Yusuf anasema Yesu akufanyaje?
akufa.
Wamekuja kuuliza swali gani? Soma andiko.
Inaendelea kusema hivi, na hao manabii na kutuudhi sisi,
Naam. Na hao manabii na kutuudhi sisi. Huyo anayezungumza ni nani? Kwamba waliua Yesu na hao manabii. Soma andiko, maliza.
wala hawampendezi Mungu,
Hawampendeze Mungu.
wala hawapatani na watu wowote.
Hawapatani na watu wowote kwa sababu hawa ni wauaji. Hawa wauaji Mungu anasemaje? Mwalimu 2:80 na ngapi? Na 7 Qur'ani. Wewe
2:87.
unataka kuwajua?
Unajua ndio maana Yusufu alikuwa akiimba, lakini sauti mtihani.
Tena kila akizungumza dada, we dada huyu ameolewa.
Inasema hivi, na hakika tulimpa Musa kitabu na tukamfuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Mariam hoja zilizo waziwazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril.
Soma andiko. Sana. Allah anasema ndiyo sana kweli, sana sana.
Basi nyinyi
Ninyi Mayahudi, kumbukeni katika Wathesalonike waliokuwa kiua ni Wayahudi, na Allah amewanukuu.
kazi yenu ndiyo hii,
Kazi yao ni ipi?
kila walipokufikieni mitume kwa yale yasiyopenda nafsi zenu, mlijivuna.
Ndiyo, ndiyo, naam, ndiyo.
Kundi moja mkalikadhibisha, na kundi jingine mkaliua.
Kundi lingine mkafanyaje? Kwa hivyo wale waliua, lakini tunachozungumzia hapa ni kifo cha Yesu Kristo, ambao Yesu anasema amri hii ameipata kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo Wayahudi kazi yao ni kuomelewa. Unaandika nini? Ulikuja kuuliza bila kujua.
Anaitikia.
Mwalimu nafikiri amemaliza. Mwalimu akaja akashangaa, akasema kwamba wale, soma Luka 2:22-3.
Nipo.
Wanapenda hiyo.
Luka 22.
Kwa hivyo wamenisaidia kukubali Yesu alikufa. Wewe kijana mzuri wewe. Soma andiko.
Anasema atabatizwa kimoyomoyo.
Naam.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Shetani ndiyo. Naam. Ehe.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Akondoka. Ndiyo. Ndiyo. Hii nayo usirudie. Kumbe umekubali kwamba Yuda akamsaliti nani?
Yesu.
Kwa hivyo amekubali. Usirudie. Asante, ubarikiwe. Yaani maandiko yote unathibitisha kifo cha nani?
Cha Yesu Kristo.
Cha Yesu Kristo. 3:55 Qur'ani.
3:55.
Nishamaliza. Unajua mimi ukiniuliza najibu nzuri.
Dakika ni 2.
Soma andiko mwalimu.
55 nasema hivi, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi
Naam. Kitu gani? Naam. Tulia. Aya hii inasema wa idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika. Lugha inayotumika pale, hakika mimi Allah nitakufisha. Kwa hivyo Qur'ani iko sahihi, Yesu kwanza anatangulizwa kufa ndipo nini? Warafiuka ilayya. Umeelewa? Abdullah ibn Abbas qala, anasema ayu mumituka, maana tawafa nitakufisha.
amepata.
Umeelewa?
Amepata.
Idris anasema, msomi mkubwa Muislamu wa kwanza anasema tawafahu Allahu thalathati ayami, Mungu alimfisha Yesu siku tatu, thumma ba'athahu, kisha akamfufua, thumma rafa'ahu. Umeelewa? Ndio akampeleka mbinguni.
Anajifanya asikii.
Ndio tunajadili kifo cha Yesu. Njoo batizwe, usiingie motoni. Wewe unapinga chochote. Mwalimu 1:18 Ufunuo.
Nipo Ufunuo 1:18.
Mada nzuri.
Atabatizwa tu baada ya hapa.
Atabatiza tu. Mwalimu wangu kamaliza mada kitambo.
Sana.
Ehe.
Inasema hivi, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Sikiliza. Yohana sana, ndiyo
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai
sana. Kitu gani? Katini, ndiyo, ndiyo, ehe, Lakini ndiyo ukija hapa, yote atakayekuja aniambie hayo maneno ni ya nani? Yule ambaye alikuwa amekufa na yu hai ni nani?
hai milele na milele.
Na milele. Amen. Santa.
Asante, asante, asante mwalimu wa Kiislamu, karibu. Dakika ni 5. Zimeanza, zimeanza.
Shukran, asante sana. Dakika 5 hizo ni nyingi. Mimi nimefurahi kwa vile ambavyo kwamba nilivyosoma hiyo andiko ulikuwa unafikiria mimi sijui. Sikuwa nimekataa, nilikuwa nimekubali. Lakini kwamba ukikubali kifo cha Yesu ni kwamba utakuwa umemuunga mkono shetani. Hiyo ndio kitu ambacho ulikuwa hujaelewa. Rudia 22.
Luka.
22 lazima, kwa sababu anayepanga mpango wa shetani Yesu kufa ni shetani. Kama Yuda asingeingiliwa na shetani, angemsaliti Yesu. Hangeenda kwa watu kuchukua fedha. Lakini kwa sababu Yuda ameshamsaliti Yesu, akapatiwa kitu kidogo na alikuwa na shetani ndani yake, akamsaliti Bwana Yesu. Na alivyomsaliti Bwana Yesu, akaenda akampeana kwa imani yako. Yesu akakufa ndio upate uzima wa milele kupitia kazi aliyofanya shetani. Unataka sisi tukubali hiyo? Hao haiwezi.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wale thenashara.
Shetani ili ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
Akaondoka kenda akasema na wakuu wa makuhani na Mafarisayo jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Alisema kitu gani?
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Walifurahi sana. Tena alipatiwa pesa. Sasa kama ni amri ya Mungu, kwa nini pesa itumike? Kwani mambo ya Mungu pia inatolewa kitu kidogo jamani? Acha ni kutudanganya Wasabato bana. 8:44 40 Yohana 8:40 ni kuonyesha hii amri kwanza ihusiani na Mungu, na ndio maana Yesu alikuwa anaomba aepushwe.
Yohana
40
8:40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
44.
44.
Naam.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Biblia inasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi na nini?
na tamaa za baba yenu
Na tamaa ya baba yenu.
ndizo mpendazo kuzitenda.
Kwa nini?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Ati nini? Tangu na kwa imani yao Yesu amefanyaje?
amekufa.
Na anayeua ni nani?
Shetani,
Kwa hivyo kama Yesu amekufa, aliyemuua ni nani?
shetani wa milele,
Ili wapate uzima wa nini? Kupitia nani?
ngoma shetani.
Sasa hapo ndo kazi. Je, amri hii ilikuwa ni ya Mungu ama ni ya watu wengine? 26 39 kitabu ni cha Mathayo. Kazi imeisha. Inni mutawafika wa rafiuka ilayya, na kwambia wadanganye Hawa Wakristo ukiwa nao kanisani pale kuna harfu alwa'd, kuna wawu al-atf ambao kwamba la yufidu tartiba fi shay. Haulai tajaluhum wa tukadhibu alayhim fi alkanisa, ama huna wa nahnu mawjudun la tastati'u shay'an. Tena vitu baba.
Aya 26
39.
39.
Akaendelea mbele.
Inasema akaendelea mbele kidogo,
Naam. Bwana Yesu akaendelea mbele kidogo, akaangua kifulifuli, anamuomba Mungu akisema,
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kiniepuke, sio kama nitakavyo mimi, kama utakavyo wewe.
kikombe hiki walaki, bali. Je, Yesu alisikilizwa maombi yake ama Mungu alimwambia kwenda zako lazima ukufe? Ama Yesu alisikilizwa? 51:22 Isaya na ala khawatak.
Dakika 2.
51 51 22.
Tena inatosha. 22 inatosha kabisa. Alafu unaona mnaenda polepole mkidhihirisha ile ukweli kwamba hapa naona leo mnatuwekea mwanamke anakuja anamrepresent Ellen G. White, sio eh? Nabii wa Kisabato wa kike. Leo naona mmetuwekea na mrepresent nabii wao. Twende vitu baba.
Bwana Bwana wako na Mungu wako
Bwana Mungu wako anakuambia Yesu nini?
atetea watu wake, asema hivi:
Yeye anatetea watu wake, anasema nini?
tazama, nimeondoa mkononi mwako
Tazama, nimeondoa mikononi mwako ya Yesu nini?
kikombe cha kulevya levya,
Kikombe cha kulevya levya.
ile bakuli la kikombe cha hasira yangu, hutakinywea tena.
Hilo hautafanya nini? Naam. Anaambiwa hutakinywea tena. Kwa nini asikinywe tena? Kwa sababu dua yake ilisikilizwa. Hii dua ilisikilizwa baada ya kuomba vipi? 5:7 kitabu ni cha Waebrania. Hii Biblia wa Kristo mkisoma vizuri, mnakuja msikitini peke yenu.
5:7.
Yaani nani alikuambia nyinyi mpate uzima wa milele lazima nabii wa Mungu akufe? Hapana, ni lazima tumfuate nabii ndio tupate uzima, si tumuue nabii. Hiyo haiendi hivyo. Wacheni shortcut. Twende.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana
Bwana Yesu na kumtoa alifanya nini? Alipiga maombi sana na dua nyingi sana. Yesu alikuwa analia sana na machozi ilikuwa inamtoka usiku wakati anaomba Mungu.
na machozi,
Hapana, alikinywea.
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kwa nini? Nani? Kwa hivyo mcha Mungu anasikilizwa.
Basi wakati umekwisha.
Asante sana. Shukrani.
Asante. Wakati huu asante sana. Wakati huu tunakaribisha swali. Tuko na dada pale ambaye hajapata nafasi ya kukaa, lakini wakati huu tunamkaribisha swali upande wa Kikristo. Jambo dogo la shughulikiwa. Wakati ambapo tunasubiri swali, kuna swali ya asante.
Mimi na swali dakika mbili, dakika moja ndio nikakuonya kijana. Jamani, huyu anasoma andiko gani? Biblia gani? Waebrania 5:7.
5:7.
Amedhihirisha kifo cha Yesu. Unaona Yesu amesema unga soma.
Ndio ana confirm. Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
Soma andika haraka haraka. Yesu Kristo ndiyo. Ehe. Ndiyo. Haraka haraka. Ndiyo.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana
Ehe. Sana. Sasa huyo mjanja hasome aya 8, ingawa ni mwana
alijifunza
alifanyaje?
kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Ndiyo. Yapi? Yesu alipatwa na mateso gani? Ukija hapa niambie, kama si mauti. Unatingisha kichwa. Kumbe mateso ya Yesu ni nini? Mwalimu, imetosha.
Niendelea kusema hivi.
Fungua 53:11 niuze swali langu. Isaya, haraka haraka mwalimu.
Isaya 53:11.
Sikiliza swali.
Acha nikamate mwalimu.
Naona Yusufu anachungulia. Haraka haraka 53:11.
Inasema hivi mwalimu wangu, ataona mazao Ya taabu.
Naam. Ndiyo. Soma haraka.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao.
Ndiyo. Malizia. Malizia.
Endelea kusema hivi, kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Kwa hiyo kwa nini? Sana sana, kwa sababu ndiyo. Swali, hayo maneno hayo yanamlenga nani? Hivyo tu.
Dakika 5 zaanza.
Mimi hata nashangaa. Mimi mwenyewe nimeshindwa nani huyo? Kwa sababu Mungu anasema nini? Tumalize hilo kwanza. Ezekieli nini? Ezekieli 18:20. Mungu anasema hivyo. Mimi hata nimeshangaa nani hao?
Ezekieli
18:20, maana Mungu anasema hivi.
18 20 inasema roho 23
20. Ndio. Ndio 20.
18:20 Ezekieli, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Hiyo roho itendayo. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana hatachukua uovu wa baba yake,
Mungu anasema mwana hatachukua uovu wa baba,
wala baba hatachukua uovu wa mwanawe
wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Mimi nimeshangaa huyo ni nani na ni maneno ya nani? Maana maneno ya Mungu habebeshi mtu mzigo.
wa mwingine.
Na hiyo ametoa katika Taurati 24:17 kitabu cha Walawi. Hiyo ni hakuna kubebeshwa mzigo mtu wa mwingine, mtu mwingine abebe ya mwingine. Sasa mimi nashangaa huyo ni nani? Wewe ndio utakuja kutuambia inalenga nani na imetoka kwa nani? Maana ya Mungu abebeshi wengine mizigo ya wengine.
Ni majadu 24
Pengine majini. Ile haya yao ya majini wanaobeba mizigo ya wengine.
24 ngapi?
Teremka chini 17.
24 ngapi mwalimu amesema? Anasema na mtu ampigaye mtu mpaka hata kafa.
Ndio. Ni uko Walawi 16.
Walawi 24,
Kumbukumbu la Taurati 24:16 ama 17.
Kumbukumbu la Taurati
Ndio. Harakisha hapa nina operation dakika hizo 5 nafaa nitoke hapa.
24:16.
Hao Wakristo wameelewa kila kitu.
3 zimebaki.
Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya watoto wao.
Kila mtu na uawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Ndio. Hayo, huo ndio msimamo wa Mungu katika sheria ya Mungu. So hayo malengo yako utakuja kutuambia ni ya kina nani? Msomaji, kwanza kifo cha Yesu kinakatalika kwa nini?
Mwalimu,
Moja, hakuna ushahidi kuanzia kwa Yuda Iskariote. Yudas wanasema alifanya nini katika Matendo ya Mitume 1:5? Alipopewa pesa alifanya nini?
Matendo ya Mitume 1 mstari wake wa 5,
1:5. Mbona huku amfundishi hata kanisani hii maneno? Hii mbona mnafisha? Yuda 1:15.
ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji.
Yuda 1:15, Matendo 1:5.
1:5 ndio nasoma.
15.
15.
Ndio?
Siku zile akasimama Petro akati ya nduguze, akati ya ndugu, jumla ya majina ilipita 120.
Ndio? Sawa, soma. Ndio?
Akasema, ndugu, ipasa andiko litimizwe alilonena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda
Ndio? Kwa habari katika habari za Yuda.
aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi mtu huyo alinunua konde kwa ijira ya udhalimu.
Akumbe Yuda alipopewa pesa za kumsaliti Yesu, maandiko yanasema alienda akanunua nini?
Konde.
Konde maana yake nini? Shaba.
Aha.
Alienda akanunua shaba kwa pesa ya ujira wa udhalimu. Sawa?
Ndio
Tuulize Mathayo anasema nini? Yuda alifanyia nini pesa? Mathayo 27:3. Lazima pesa ziwemo kwa kifo cha Yesu.
Mathayo 27:3.
Maana ni corruption. Kuleta mada ya kifo cha Yesu ni corruption.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijitwika Alijuta, akarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande vya fedha.
Ndio. Alipajua? Ndio. Aha. Nini? Kumbe kwa mujibu wa Mathayo, Mathayo anasema Yuda alipoona kwamba amekosea, zile pesa alirudishia nini?
Wakuhani wazee,
Wazee. Petro naye anasema zile fedha Yuda alinunua nini?
alinunua shamba.
Sasa tutaamini gani kama hizi sio vitu wanatengeneza?
Kuisha.
Hii mambo ya kifo cha Yesu na ni pesa, pesa, pesa. Nyinyi mmepewa gapi? Kwanza Wainaina anakaa amepewa mingi sana, ndio aje aseme Yesu alikufa hapa.
Asante. Karibu mwalimu. Dakika 5.
Yaani wewe nimekuuliza swali na wewe kujibu swali. Na akasema hajui. Nimekuuliza vizuri, Isaya anasema soma, nenda carpet.
Kwenye Isaya. Unajua ni sauti tu inamtatiza.
Mwalimu nenda carpet vizuri kwa sababu dakika chache kuna mambo nataka. Kisha wewe Kasim, umeenda university kufanya nini wewe? Ibn Kathir anasema ikhtalafa al-mufassiruna fi qawlihi ta'ala inni mutawafika. Wewe unakuja hapa kutunga tunga lugha ya wewe, soma andiko.
50 na ngapi mwalimu?
Naam. 53 we 53:11.
59. 53:11 inasema hivi, ataona mazao ya taabu,
Naam. Huu ni utabiri. Nimemuuliza mwalimu kusudi Isaya anamtabiri nani? Mwalimu kwa sababu ameficha akasema hajui. Ni vizuri hujui na kufundisha sasa. Soma andiko.
ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
Ndiyo. Naam.
Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao, maovu yao.
Ndiyo. Sadakta. Naam. Atayachukua nini? Ndiyo.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Ndiyo. Malizia sana. Alimwaga nafsi yake, ndiyo. Tulia, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Isaya alikuwa anatabiri nini? Mwalimu 15:27, kitabu ni cha Marko, soma haraka haraka.
Nipo
Na 7.
15:27.
Huyo Isaya anatabiri nini?
Inasema hivi mwalimu wangu, na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Ndiyo mwalimu. Ndiyo. Yesu Kristo. Ndiyo sana.
Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja nao wakosao.
Andiko. Ndiyo. Kumbe Isaya alikuwa anatabiri kifo cha nani?
Cha Yesu.
Huyo mwalimu hakutaka kusema ukweli.
Ukweli.
Waislamu wamejua ni ukweli. Mwalimu, andiko linasema la Isaya vile vile aliombea wakosao.
Nipo
23:34 Luka
Luka 23:34.
34. Nimalizane na utabiri wa Isaya, nirudi katika mafundisho.
Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Ndiyo. Kwa nini? Na Isaya anasema aliombea nini?
Sawa.
Wakosaje. Mbona kusema ni Yesu tu mambo yaishe?
Inamaliza ikisema hivi,
Usijifanye unasoma Facebook mbaya, soma andiko.
wakagawa mavazi yake, mavazi yake.
Wakagawa nini? Kwa hivyo kifo chote cha Yesu kimefanyaje? Tatizo huyu anasema hapa, anashangaa kwamba hapa inasema hivi, inasema hivi, hakuna mgawanyiko. Wacha nikuze swali moja ndani ya Qur'ani. Akasema ikiwa ushahidi wa kitu unapingana pingana, unatupa kando, haukubaliani. Upo 3:45 Qur'ani.
Nipo 3:45.
Wamekaribia?
Naikaribia mwalimu wangu.
Soma haraka, maana muda mbaya.
Acha nifike nyenzo hizo.
Sasa amesema kwamba ushahidi wa kitu kama unagongana, hicho kitu cha kweli. Soma andiko.
45 inasema hivi, kumbukeni aliposema malaika,
Inasemaje? Sikilizeni, Qur'an anasema kumbukeni waliposema nini?
malaika
Hao ni malaika wengi ama ni moja?
mmoja, wengi, ewe Mariam,
Malizia. Ehe. Ewe Mariamu. Kwa hivyo malaika wengi wametuma kwa nani?
kwa Mariam.
Malizia sasa 19:19 Qur'an.
19:19 inasema hivi mwalimu wangu,
Wamefika mwalimu? Malaika wengi wanatuma kwa Mariamu. Kisa kile kile, soma.
malaika akasema,
Malaika akamwambia Mariamu, tulia.
hakika mimi
Kisa kimoja kule malaika wengi, hapa ni malaika.
mmoja
Ayo, ukija hapo tuambie hicho ni sija urongo mwalimu.
nipo
Qur'ani hiyo 3, upo mwalimu?
sana.
3:45.
45.
Rudi hapa hapo.
Anajifanya ako Facebook na bundles zimeisha.
Wewe soma andiko.
Kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu,
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Kwa mujibu wa hiyo aya inasema Yesu anazaliwa kwa nini?
kwa neno tu.
Nisomee hiyo aya hapa hapo hapo ya 55. So nataka migongano?
55.
Mbona mimi naijua tu hiyo.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kisa kile kile lakini mgongano upo. Kumbukeni
Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
We 59.
59.
Sikiliza kwa makini.
Nilikuwa na 5. Bila shaka
Pale aya imesema Yesu Kristo ni kwa neno. Mungu kamuumba kwa nini?
kwa neno.
Kwa neno. Soma andiko.
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
Ndiyo. Ndiyo.
Alimuumba kwa udongo.
Kwa nini? Sasa ukija hapa tuambie, ni Yesu gani ambaye unasema hakufa? Ni huyo wa neno? Ni huyo wa udongo? Ndio sasa ingilia kule, kuna wengi wengi, umeelewa? Huo mgongano umeelewa?
Namipata.
Usiangalie Biblia mwalimu. Mimi nimeuliza swali, naomba aya moja ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia, Yesu hakufa.
Nipo.
Aya iliyopo Yesu si kwamba hakufa, inasema hivi: wa qaulihim inna qatalna limasiha Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu. Hawakumuua, hawakumsulubu. Kwa nini? Kwa sababu anayeua nani? Ni Allah, si watu, ni Allah. Na huyu akaja akasema, huyu amesema hivi kwamba shetani anaua. Qur'an anasema innaka mayit wa innahum mayituna, we Muhammad utakufa. Aliuawa na shetani.
Asante, umebakisha sekunde 10 lakini zimekaribia kuisha. Asante. Hivyo basi, karibu.
Swali moja moja. Muda utatosha tu, maana mkiuliza lazima tuulize. Kwa hivyo angalia muda vizuri please. No, naenda kujadiliana na walimu kwanza, kwa sababu huwa tuna utaratibu. Unajua mkiuliza tunauliza.
Tutakuwa na nafasi ya swali moja na swali moja kwa Kristo.
Sasa ndio najaribu.
Yeah.
Subiri, subiri. Maana nataka tuweke, kwa sababu unajua mkiuliza tu. Mnasemaje Said? Tupunguze. Sawa. Sawa. Unajua ni vizuri.
Hivyo atauliza swali litajibiwa na dakika 3, na pia kuna Mkristo aliyekuwa na swali kuwa tayari hapa baadaye.
Sawa chacha.
Karibu mwalimu.
Asante sana. Hapa hivi mimi naona kazi imeisha, kwa sababu hapa ameshajua ikhtilafu iko kwa Uislamu, umeona ikhtilafu. Sasa kuchanganya maneno ni kuwachanganya wale wasiojua Qur'ani tu, ama sisi tunaojua Qur'ani kazi ni rahisi. Hebu rudia 3:45 nimuonyeshe hakuna kitu inachanganya, ni wewe tu umechanganyikiwa, ndio maana ukatoka usipojielewa. Twende basi nisomee hiyo
Qurani ngapi?
3, ama nisomee Wakolosai basi hiyo 2:13, 2:15 kama ni moja.
Wakolosai
15.
2:15 inasema hivi,
Alafu tulia, swali langu kwanza na nataka niulize vizuri. Qur'ani haijasema ibilisi ni muuaji wala shetani ni muuaji, wala kwa Qur'ani hiyo hautawahi kupata 8:44. Ndio nitarudia swali langu hapo kwanza. Ni Biblia peke yake, peke yake duniani inampatia shetani mamlaka ya uuaji peke yake. Na ukae ukisikia vizuri, njoo uniambie sasa kama Yesu aliuawa. 8:44.
8:44 Yohana,
Qur'ani hakuna mahali popote. Qur'ani najua anayeua na anayefisha ni Mwenyezi Mungu peke yake, lakini kwa Biblia muuaji ni Ibilisi na ni Ibilisi ndio muuaji. Hizi vitabu zinatoa nini mbili tofauti, usije ukazichanganya ati Muhammad amekufa kwa hivyo aliyemuua nani? Muhammad aliyemuua ni Allah. Twende vitu
ninyi na baba yenu Ibilisi na tamaa baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
na tamaa ndizo kwa mujibu wa Biblia.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Yeye Ibilisi. Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Kama Yesu amekufa ili nyinyi mpate uzima wa milele, aliyemuua Yesu ni nani? Kwa Biblia, si kwa Qur'ani.
Jamani, amesema kwa mujibu wa Qur'ani anayeua nani? Ni Allah.
Ni Mungu.
Sasa amesema soma Qur'ani 2:87. Wewe umeenda madarasa gani wewe?
Unajua ni mwerevu.
Soma haraka haraka wewe mwalimu.
2
Amesema kwamba anayeua kwa mujibu wa Qur'ani ni nani?
Allah.
Allah. Wewe kijana mdogo 87.
2:80 ngapi mwalimu? Inasema hivi, na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Mariam hoja zilizo wazi na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. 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 Sana. Soma haraka.
Basi nyinyi Mayahudi
Mayahudi wamekuwa ni Allah.
Huyu amesema kwa mujibu wa Qur'ani anayeua ni nani?
Allah.
Allah. Nyinyi Mayahudi ipi?
Kazi yenu ndio hii, kila alipokufikieni mitume kwa yale yasiyopenda nafsi zenu, mlijivuna, kundi moja mkalikadhibisha na kundi jingine mkaliua.
Ehe, ndiyo, naam, ndiyo. Kwa mujibu wa Qur'ani Wayahudi walifanya kazi gani?
Waliua.
Wamekuwa ni Allah. Afala taakhirun?
Na naitikia, anasema hiyo imeingia.
Wewe akauliza kwa mujibu wa nini? Wa Biblia. Nani? Wewe mwalimu 10:17 kitabu cha Yohana haraka haraka.
Nipo Yohana 10:17.
Mwalimu uko shafika. Nataka uwe na carpet. Dakika 3 ni chache.
Inasema hivi 10:17.
Naam. Ehe.
Nimeikamata mwalimu.
Naam.
Inasema ndiposa Baba
Yesu anasema ndipo saa Baba.
anipenda
Naam, si shetani. Ndiyo.
kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Ehe. Naam.
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe.
Naam. Ndiyo.
Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena.
Wakufanyaje? Naam. Wakufanyaje? Malizia.
Agizo hilo
Kumbuka agizo hili.
nalipokea kwa Baba yangu
Na Qur'an sema nini? Wama kana nafsi an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjal. Na mpaka wewe Qur'an akubali nafsi haife isipokuwa kwa amri ya nani?
Dakika moja.
ya Mwenyezi Mungu,
Na Yesu anakufa kwa amri ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Oje, umeuza swali gani? Nenda madarasa usome vizuri. Dakika ngapi?
Moja mwalimu.
Mwalimu, hilo nimemaliza.
Nipo
Sasa hapa kilichopo ukitoa aya moja. Mimi nimemaliza na wewe, Yesu alikufa na akakwambia mgongano ndani ya Qur'ani upo. Upo na hautoki. Na ukitaka tuweke mada kesho, mimi nitagharimia nikuonyeshe mgongano 1, 2, 3 ndani ya nini? Ya Qur'ani. Na nimekwambia Allah anasema ndani ya Qur'ani, inni mutawafika, mimi nitakufisha. Kitendo kinachofuata warafiuka ilayya, nitakunyanyua. Naomba unipe tafsiri yoyote ya Kiarabu ambaye nakanusha hayo maneno. Ukinipa mimi nitakuwa muongo.
Asante mwalimu wa Kiislamu, karibu dakika zako 3 zaanza sasa hivi. Karibu.
Yaani hiyo andiko hata kabla hajakaa chini ameomba hiyo tafsiri 3:45. Hiyo umeomba sasa hivi tu.
Na huku kushadidia kwa kuwa Ibn Abbas kafasiri katika Al-Bukhari, mtawafika nitakufisha, hakuwasaidii kitu.
Na huku kwa Ibn Abbas kuwa mtawafika nitakufisha, hatusaidii chochote. Kina nani?
Wanajua kwa wanaojua,
Kwa wanaojua kama sisi tunajua, nyinyi msiojua ndo mnachanganyikiwa.
watadanganya kwa kuwapoteza wasiojua.
Wanadanganya tu, wadanganya Wakristo bure kwa ajili ya kuwapoteza wasiojua. Usiwadanganye watu Timotheo bana. Hii Qur'ani haina mgongano hata mmoja. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafun kathira. Allah anasema laiti kama hii Qur'ani ingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndio ungepata ikhtilafu ndani yake, lakini ni kitabu ukifungua naambiwa dhalika alkitabu la raiba fi. Wewe mambo hayo utajua wapi? Ati Mayahudi ndo wanaua. Kwa hivyo kwa Qur'ani Mayahudi ndo Allah. Wewe unawachanganya watu na iko wazi. Biblia ishasema Mayahudi wanafuata mila ya baba yao Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ndio muuaji. Wayahudi wakiua kwa mujibu wa Biblia wanafuata mila ya baba yao Ibilisi, na ni Yesu ndo amewaambia nyinyi ni wafuasi wa baba yenu Ibilisi, ndio kwa sababu Ibilisi ni muuaji. Hakuna vile mnaweza mkamuua mtoto wa Mariamu, hamwezi. Yesu akiomba anasikilizwa. Okay, 12:19 Mathayo baba 19.
12:19 Mathayo.
Nyinyi wenyewe mnajua ati mnasema mkiomba kitu kwa jina la Yesu unajibiwa. Je, Yesu mwenyewe akiomba asijibiwe kiaje? Yaani nyinyi Wakristo hapo muone kama mnapigiwa kidabla. Alafu kuna kitu nataka niwachanue Wakristo wa Jumapili. Wakristo wa SDA ni wajanja, wanajua msalaba hakuna, ndio maana kwa kanisa yao hawaweki. Na kama mimi nasema uongo aje hapa aseme. Ndani ya kanisa ya SDA hawaweki msalaba. Hiyo utakuta, na wanajua ni alama ya upotovu, ndio maana hawaweki. Twende vitu.
Mathayo 12 12:19.
Ishi 19. Ndio unataka mwenyewe?
Hatateta wala hatapaza sauti yake.
Yesu anaambiwa anza 18 tujue ni nani anazungumziwa.
Tazama,
Dakika moja.
Dakika moja inatosha dada kukufanya uwe Muislamu uitwe Amina. Twende vitu.
tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu ulipendezwa naye,
Tazama mtumishi wangu niliyemteua Bwana Yesu, mpendwa wa Mungu. Moyo wa Mungu umependezwa na Yesu.
nitatia roho yangu juu yake,
Mungu atatia roho yake juu ya Yesu.
naye atawatangazia mataifa hukumu.
Asante.
Atateta wala Sauti yake, hatateta wala hatapaza sauti yake.
Hatafanya nini? Hatafanya nini? Yesu hatateta. Huyo ambaye unasikia ati Eloi Eloi anateta lama sabaktani, Mungu mbona umeniacha? Huyo ni feki, kwa sababu Mungu anasema hatateta wala hatapaza sauti yake, kwa sababu Mungu hawezi akamwacha mtumishi wake.
Asante.
Asante mwana. Swali lenu sio?
Tuko na swali hapa kutoka upande wa Kikristo.
Vizuri.
Tashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kusomewa Mathayo 27:35 hadi 38.
27:35 hadi 38 inasema hivi mwalimu: wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Naam. Twende. Naam. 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 Twende.
Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana.
Naam. Naam. Enda 37.
37 Wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi.
Naam. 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 Na sasa nataka kujua kama huyu hakuwa Yesu, hii anwani ambayo inasema huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi, huyu mfalme wa Wayahudi alikuwa nani?
Sijui kama mwalimu umesikiza swali. Hajasikia swali alikuwa okay, asante.
Swali langu ni je, aya imesomwa? Oh.
Huyu hata akiuliza, hata nikiwa nimelala nasikiaga. Huyu siwezi kusikia, siwezi kosa kusikia swali lake. Ni mwalimu wetu wa kike.
Dakika 3 zimeanza.
Ni shemeji yangu na mheshimu sana. Ameuliza kuhusiana na ile anwani. Kwanza ni msiba mkubwa. Leo nataka ujue kwamba huyo sio Yesu. Kwa nini? Maana anwani yenyewe haieleweki, inahitilafiana. Ya kwanza 27:37 aliyosoma. Sikiliza, nakupa maandiko manne hapa, ni elimu nakufundisha kitu pale.
27.
27:37
Wakaweka juu ya kichwa chake
wakaweka juu ya kichwa chake
mashtaka yake yaliyoandikwa,
mashtaka yake yaliyoandikwa.
huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi.
Kumbe mashtaka yaliyoandikwa yaliandikwa kwa mujibu wa Mathayo, aliona imeandikwa huyu ni Yesu mfalme wa nini?
Wa Wayahudi.
Hebu tumuulize Marko, aliona imeandikwa nini hapo juu? 15:26. Sikiliza vitu.
15:26 inasema hivi, palikuwa na anwani ya mashtaka yake
Ndio. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu.
iliyoandikwa juu, mfalme wa Wayahudi.
Hakuna jina Yesu, iliandikwa tu mfalme.
Amna, wa Wayahudi,
Lakini yule aliona huyu ni Yesu mfalme.
wa Wayahudi.
Tutaamini Marko ama tutaamini Mathayo? Tumuongeze nyingine kabla hajasinzia. Luka 23:38. 38.
23:38 inasema hivi,
Ndiyo. Yaani nilikuwa nikijua hiyo swali utauliza, nilikuwa nimeiandaa karatasi, nilikuwa natafuta. Teremka chini, na juu yake palikuwa na anwani.
na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi,
Tena huyu naye anasema anwani ilikuwa huyu ndiye,
mfalme wa Wayahudi
imehitilafiana na zile zingine mbili.
kabisa.
Sawa?
Ndio
Tumuulize Yohana, na wewe uliona anwani gani? 19:19. Tutafuata gani? Hawa ni wanafunzi wa Yesu wamechanganyikiwa. Teremka chini.
19:19. Naye Pilato akaandika anwani
Ndio. Naye Pilato akaandika anwani
akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti,
Yesu ndio. Wale wengine hawakuwa na jina.
Mnazareti,
Huyu naye Yohana aliona Yesu Mnazareti.
mfalme wa Wayahudi.
Ndio Mungu anasema wamehitilafiana katika hilo jambo la kusema kwamba hawa walimuua.
50 seconds.
Ati ni nyingi sana.
50 seconds.
Timotheo akaleta vitu zake hapa. Wewe wacha hizo viarabu zako hapa, mimi nakupa shindano ya kutosha. Anasoma Qurani vibaya vibaya. Ya kwanza, aya ya kwanza ilikuwa bishara, ya pili inafanyika, malaika inabashiriwa kwamba Mariamu atachukua mimba. Ya pili Mariamu anachukua mimba. Ile nyingine Yesu, yani hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam. Alimuumba Adam kwa udogo, kisha akamwambia kuwa, basi akawa. Neno linalotumika pale ni kun fayakun. Adam baada ya kubwa na udogo alitamkiwa, alikuwa na tamko la Mungu, na Yesu pia ni tamko la Mungu. Ndio isikia ni neno la Mungu, haihitilafiani. Wewe ndio unahitilafiana, ushindwe.
Asante.
Rivasaika.
Asante.
Karibu mwalimu. Ashaacha pepo eh?
Sikiliza vizuri. Nafikiri umesoma Kiarabu. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Sawa? Khalaqahu min turabi thumma, kwa hivyo Yesu alifungwa katika nini? Thumma qala lahu kun fayakun. Asante sana. Wa kalimati minhu. Wameelewa? Turudi katika kalima. Unaona hiki kichwa hiki kina maneno wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona Wakristo kwa mikono. Huyo dada kauliza swali, huyu akaja na sarakasi mbovu. Mfalme wa Wayahudi ni nani?
Nani?
Simple. 2:1 Mathayo.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Ungejibu hivyo kaza ishe.
Yesu
Imeanza na jina gani?
alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme, mfalme wa Wayahudi?
Ndiyo. Naam. Sana. Ndiyo. Ndiyo. Wakisemaje? Nani? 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 Kwa hivyo Yesu ndiye nani?
Mfalme wa Wayahudi.
Kwa hivyo aliyesulubiwa ni nani?
Yesu wa Wayahudi.
Mfalme. Angalia anwani ya Mathayo imesema Yesu ni nani? Mfalme. Ya Yohana mfalme.
Mfalme.
Ya Marko mfalme.
Mfalme.
Wewe vipi?
Anaomba wahi.
Yaani huyu hiyo si delete. Nitaangalia kwa YouTube niwe kama ama unachukua kinjaro njaro. Kwa hivyo Yesu ndiye kasulubiwa. Yule yule bado namfundisha yule. Akaja akakosea akasema, oh, uweze kuelewa Qur'ani. Qur'an sema dhalika likitabu. Sasa neno dhalika likitabu, isim isharat baida, ni jina linaashiria kitu kilicho mbali. Qur'ani inaashiria kitabu gani? Dhalika likitabu ni Biblia, sio Qur'ani. Umeelewa hiyo?
Amepata.
Leta Ibn Kathir kuonyesha. Kama haipo mimi nipigwe viboko. Leta Ibn Kathir kuonyesha, kama hakuna mimi nipigwe nini? Asiyateke simu na take original isome. Wewe vipi wewe?
Hiyo ni bandia.
Yaani mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu my brother. Dhalika likitabu kuna tofauti, hadha dhalika ni vitu viwili tofauti.
Dakika moja mwalimu.
Bado uzo mwalimu nipe.
Nipo sana.
Upo 28:1 teremka na vitu.
28:1.
Kwanza imamu rafiki yangu sana siku zote haje bwana. Wewe vipi? Soma andiko Mathayo.
Mathayo. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Kama hivi sabato inaisha sana, ndiyo, na la nani? La Yesu Kristo, ndiyo.
Na tazama, palikuwa tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe.
Na akasema nini? Soma aya 5 haraka haraka.
Malaika akajibu akawaambia
Malaika akajibu akawaambia, ndiyo.
wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Kwa nini? Ndiyo, ndiyo, naam.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Amefanyaje? Kama haleluya. Kwa hivyo Yesu amefufuka kama alivyo.
Amen. Sema.
Malizia maandiko mwalimu. Oh, muda umeisha.
Inanena.
Asante, asante. Unajua kitu shekhe wangu, ni vizuri hata imamu leo amekuja tufunge pamoja rafiki yangu. Naona imamu unazidi kuweka Waislamu kuwa wengi. Imamu, upo?
Anataka kujenga msikiti hapa. Subiri, nyinyi mnafanya kazi nzuri, mnatuletea maspika ya bure nini, tunafikishia, mmetuletea kanisa mzima, nashukuru. Na sijui mchungaji wa hii kanisa ni yupi, maana wengi najuana nao wachungaji. Hii kanisa ni kanisa ya marafiki zangu sana. Na hata yeye tungependa sana tumbadilishe jina aitwe Osama. Ni vizuri sana kwa sababu tunapanga kuweka msikiti hii area. Hii area inataka msikiti ustadhi.
Mchungaji huyu hapa.
Huyu ashindwe, huyo mchungaji gani? Huyu ni kansela wetu kule Githurai 44. Kwa hivyo kwanza tunashukuru.
Kwanza hujashukuru, naomba kitu kimoja. Waislamu ni watu nawajua hawezi kuondoka mpaka imamu mtie dua, na Wakristo msiondoke, tuagane vizuri, si kweli? Sababu mimi naona heshima kubwa Waislamu kuja kujinyima kukaa kufanya mjadala mzuri. Kwa hivyo shekhe, tia zungumuza, ndio si kama imamu ama utamaliza lile.
Hata nitamuita yule ndiye kiongozi wetu hapa.
Okay, sawa. Sawa.
Ndiye kusema ilia hii ya Juja. Unajua imam lazima tumpe heshima yake. Kwa hivyo kwanza tunashukuru kwa huu mkutano, na mkutano huu unamalizika leo. Ila huyu bwana ulisema mnaenda wapi? Bwana Timothy, nilisikia ukisema ukizungumza hapa kesho mnaanza mkutano wapi?
Na unanijua vizuri kwamba Wakristo ni matajiri.
Ndio. Naam.
Aha.
Matajiri gani na mafuta inatoka kwetu? Si nilisikia ukisema mafuta yote inatoka kwa Ishmaeli. Wewe huyu jana amezungumza hapa na anajua kwamba Ishmaeli ndiye mwenye mambo yote.
Ni kweli kwamba sisi tunashukuru Wakristo, mtuombee. Kesho tunaanza mkutano Isinya. Isinya. Pale Isinya. Hapo barabarani hapo. Tunaanza hapo.
Najua. Aha. Mungu awabariki, awape nguvu. Siku nyingine muweke maspika kama 20 hapa ili tupate kuhubiri ujumbe uende kila mahala, watu wakuwe Waislamu. Amen. Anajiita Ishmaeli hapa, anasoma Qur'ani juu chini chini juu, anasema dhalika alkitab la raiba fi. Hiyo ni ishara inaelekeza ni hicho, sio hiki kama inavyosema ndani ya Qur'ani. Dhalika ni hicho. Sasa hicho si kingine, hicho ni Biblia. Kali Waislamu wahadhiri, tuna kazi. Ati hicho ni Biblia. Mungu alete Biblia, kitabu kinaitwa Biblia. Tutajadili siku nyingine hiyo mada, maana ni mada nzuri sana. Mungu alete kitabu kinaitwa Biblia, aseme ndani ya Qur'ani hicho. Tumuombe Mwenyezi Mungu tunapoondoka.
Kwa macho na ulimi, lakini kwa roho wanaungulika. Hivyo tu ndio Uislamu inatangazika, lillahi alhamdu wal minna. Isipokuwa nilipoingia nimepata huu bwana anaboronga akisema eti dhalika alkitabu la raiba fihi, ni ismu ishara lilbaid, ikiwa inazungumzia Biblia. Yani swali tu, hivi Mungu hakuteremsha kitabu kingine isipokuwa Biblia? Vitabu ni vingapi?
Unaniuliza?
Mbona ujipiganie, ujipigie debe? Kwa mfano tu tuchukulie kwamba ni ukweli, mbona ujipigie debe? Unajua Mwenyezi Mungu anasema kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi kwa yale batili walioko ndani yake wanafurahika juu. Kwa hivyo utafurahika, utapiga nini nini, lakini my friend, nikupatie wasia. Kama uko humu kwa ajili ya kuelekeza watu na umeenda huko kwa ajili ya ukweli, basi aliye juu ataamua. Lakini kama ni hivi hivi, my friend, tutatafutana tuzungumze, kwa sababu usiogope, ogopa tu Mwenyezi Mungu, usiogope mwingine abadan. Hata nitachukua namba yako tuweze kuzungumza mimi na wewe chemba, kwa sababu najua ni nini kinachoendelea. Sawa sawa, ndugu yangu. Okay, mjadala umemaliza, mjadala umemaliza. Wewe ulisema yako longolongo zako, sijui unataka Ibn Kathir, na nakumbuka pale Waitete tulikupatia Ibn Kathir, ushuhuda uliotoa ni uongo, lakini imekuwa kama kawaida yenu kutoa ushuhuda za uongo. Mimi jana nilienda huku sijui nini, ala kulli hal.
Imam.
Kwa hivyo nadhani baada ya hapa wewe utaongea.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Subiri kidogo. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Kwa hivyo sisi tunataka kukimbia sala.
Unajua nini Imam? Unajua mimi nikisema Ibn Kathir siwezi kusema uongo. Kwa hivyo usiseme hilo jambo tena, naomba utie dua.
Ibn Kathir jina lipo, lakini Ibn Kathir hujui hata anazungumza ile tafsir, maghza ya tafsir ni nini?
Haya sasa.
Ma maghza tafsir hadha tafsir?
Tukutane kesho hapa.
أن تقول أنت بأنك معلم اللغة العربية، هذا كذب، لا تفتروا على الله الكذب وأنت تعلم، هذا لعنة من الله وهذا لا يجوز، وستندم يوما ما، ونحن شهداء والملائكة شهداء اليوم، حتى الآن تندم، لكن وعندك خبر.
Tukutane. Tukutane kesho. Naomba tukubaliane. Imam. Imam. Umemaliza? Umemaliza? Umemaliza?
Okay, kwa hivyo inshallah wacha tufanye dua.
No, sitaki dua. Naomba tukutane.
Baada ya dua huyu bwana ataendelea kuwaweka sawa watu wake, kisha sisi tunaenda kusali.
Imam, nakuomba rafiki yangu. Rafiki yangu. Naomba tu kidogo.
Ulisema kesho, sio?
Naomba mimi na wewe tufanye mnakasha.
Nitachukua namba yako tutafutane, sawa?
Naomba mimi na wewe tufanye mnakasha mkubwa sana mbele ya watu.
Si nitachukua namba tuzungumze, haina neno, tutapanga sawa sawa, eh?
Sitaki siri hadharani.
Mihadhara hii ina athari kubwa sana. Watu wanasilimu kama si hapa, wanatukujia msikitini kwa hiari yao. Hiyo ni kwa hiari yao. Na tangu mimi niko hapa miaka kadhaa, niko na list watu zaidi ya 150 kwa hiari yao.
Wameingia dini kwa kupitia uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hizi juhudi zenu mnazozifanya. Kwa hivyo endeleeni hivyo, muendelee hivyo, endeni mahali Uislamu haijafika. Mkienda huko na sisi tunakuja tunafanya mahubiri na Mwenyezi Mungu anaingiza. Kwa hivyo okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma lakal hamdu hamda wa lakal shukru shukra. Wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqa. Yassir alayna kulla asir fataysiru al-asir alayka amru yasir. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana ya rabbal alamin. اللهم لا تدع لنا ذنبا في ليلتنا هذه إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مسافرا إلا بلغته. آمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Tupatane kwa mkutano.